Kwa hiyo mzee ukawa ulifanikiwa pale kupona, lakini mama ndio hivyo akawa ameiaga dunia.
Mama alivyofariki mwanangu, mimi kwanza nilipona. Kama kawaida nilipopona, ikabidi wapi mtaani. Mtaani kweli baba mkubwa nini, hali yake sio nzuri, unajua? Yaani mtu fulani ambaye kama kamezofu hivi. Unajua? Kweli nimekaa naye ghafla mkubwa naye akafa mwanangu. Hapo ndo maisha magumu yalipoanza. Yale mashamba tulikuwa nayo, wale mbuzi walikuwa wamebaki, ng'ombe wale wote wakaanza kufa kufa, mara mashamba mara hivi mara benki wanakuja wanachukua sio nini, wabaki weupe. Mimi maisha pale yale niliona mbona kama hivi sielewi. Kabidi tena wapi? Kwenye ndumu. Kwenye dawa. Unajua?
Kula bangi.
Kula bangi, kula sana vikali. Unajua? Sasa nikaondoka nimevurugwa. Afu bado katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi kuna mwanangu ana maisha mazuri kinoma. Yaani ninavyokuambia mpaka hivi leo yule mchizi ana maisha mazuri kinoma. Sasa yule mchizi katika kukaa naye aliniulizaje? Mwanangu je, wewe sio kuishi maisha hayo ujue. Unakumbuka maisha yako?
Huyo ambaye mnakutana huko kwenye maskani yenu.
Kwenye maskani ndio, kwa maskani kwa kula vitu. Ndio akaniwasha sasa mwanangu. Wewe unakumbuka maisha yako mwanangu? Wewe maisha yako jamii si kwanza nikadua. Wewe anamaanisha nini huyo? Unajua? Yaani nikasikuti ambia acha ujinga mwanangu. Wewe mwanangu atakuwa na hela. Yaani zile hela inabidi uziendeleze uwe nazo tena. Sasa mimi nikamwambia nitafanyaje? Ambia acha kufanyaje? Kwani wewe utafanyaje mtoto wa kiume? Sasa mimi akanipa kushimaki. Huyu jamaa akaniambia hivi na maisha nini? Nikafikiria nikaona huyu mchizi huyu. Ngoja. Sasa na mimi ikanijia akili ya umafia sasa. Nikaona da. Kwa nini sio kwa bibi mkubwa? Kama nilikuwa nimeumwa hali ile hoi tepo tepo nusu kufa, akaniokoa, basi unaweza kanigia mimi maisha. Akanigia maanisha kwamba akanigia utajiri. Unajua? Yaani mihela kibao tipo tipo. Nilikuwa nafikiria mimi. Nikakaa nikawaza. Nikaona da bibi mkubwa kashadanja kama vile wadogo zangu hawaeleweki, mara ukaolewa na mimba mara nini, yaani vuru vuru, yaani familia imekuwa vuru vuru. Nikaona sio kweli, mimi ndo kaka mkubwa unajua, inabidi niwaokoe. Yaani kama kombolela kubutua uokoe wenzio.
Uokoe wenzako.
Unajua zile?
Kichwa cha familia.
Ya, kwa sasa mimi sio mzembe. Mimi mwanangu nikajiongeza kwa yule mama. Kule Sakura kule. Nilikuwa kule kule.
Yule mama alakutibia.
Mama alonitibia mimi mpaka nikapona. Kufika nikakaa naye chini, babu mkubwa sikiliza, nimekuja leo nimekuja kivingi. Kwanza nilivyoenda akashtuka kwanza. Kwa hiyo vipi huyu? Anaumwa tena nini? Unajua siri? Babu mkubwa usishtuke. Sababu nilivyomuona yule mtu ambaye ameshtuka naona tu kwenye sura yake. Babu mkubwa kausha, usishtuke wala nini. Mimi safari nimekuja kivingine, sio mgonjwa sio nini. Mimi mkubwa nataka utajiri. Yaani kama uliweza kunitibia mimi mpaka nikapona, basi na mimi utajiri kwa kuwa mimi naweza nikapata. Akaniambia mwanangu au mjukuu wangu, utajiri utapata. Ila ngoja kwanza tufanye majegeka. Tuangalie kwamba kweli, kwa sababu ulikuja una ugonjwa. Mimi nikauona nikaona nikakutibia. Sasa tuangalie utajiri je unao au hauna?
Yaani sio kwamba kila mtu, yani labda mfano mimi nikienda au mtu yoyote, sio kila mtu atapata.
Kwanza kuna waangalie kwanza kwenye nyota, kwenye zile nyota zile nyota zako ya utajiri au maskini.
Lazima wakuangalie.
Kama maskini hata uende kwa nani upate chochote anavyoniambia hiyo.
Yaani hakuna namna ya kukuinua.
Ikabidi nisikilizie. Akana mkubwa baridi fanya anavyoweza. Kweli kuna huku kuna huku kuna huku kuna huku kuna huku. Akaniambia mwanangu utajiri wewe unao, sema da utajiri wako mgumu kinoma. Niambia kwa nini? Niambia da, yaani wewe nyota zako bado zimeshuka, ingawa tulikuagua sisi hatujakuagua nyota, tulikuagua kama wewe ufanyaje? Upone wewe nyota zako zikawa zimeshuka. Sema mimi sio kesi. Na kitu nitakifanya hapa. Sawa, kama hivyo okay tutajua. Kweli kaenda kafanya fanya mazingira yake, kafanya mazingira yake, kafanya mazingira yake akarudi. Yule kurudi kaja nini? Kama ushawahi kusikia kuna mambo ya kuagua na punje za mahindi hizi, unajua? Mahindi ya punje zile. Zile punje nakumbuka zilikuwa punje sijui 100 zile. Kwa sababu hizo zinaenda na hesabu nyingi. Sio zinachukua tu zinamwagwa bila kuhesabiwa. Sasa zijulikane ngapi? Alafu ndo unaambiwa.
Kweli mwanangu mkubwa kimejaa kiganja kama hivi yani.
Yaani punje nyingi.
Punje nyingi. Yaani kama mtu alipo, yaani kama lile hindi lile lilipokusudia afu mtu kashika mkononi. Ya pale mwanangu zikamwagwa. Chwa. Mbele yangu ninavyokuambia yani mahindi ya hapa mimi nimeweka kama hivi. Mahindi yako hapa amezagaa zagaa ni amesema mwagwa kwa sababu hajawekwa hivi. Alafu na kurushwa chwa. Kwa hiyo akimbilia kule kimbilia kule. Basi mwanangu nilikuwa sasa kana basi unaona ndugu wangu haya mahindi haya.
Mm.
Haya tunamleta kuku.
Mhm.
Kuku akidonoa punje chache wewe utapata utajiri lakini muda mchache sana.
Mm.
Kutokana na zile punje alizofanyaje? Alizodonyoa.
Punje moja sasa.
Punje moja sasa mwaka mmoja tu, yaani punje moja
Akwa kidogo kwake moja maana unakaa na utajiri ndani ya mwaka afu unakufa.
una ndani ya mwaka mmoja afu unakufa. Akidonyoa 20 unakaa miaka, akidonyoa zote miaka hiyo unaishi, hata kama ni 100 unaishi miaka 100. Na utajiri wako vile vile. Kaona da kweli haina noma. Mimi kwamba Mungu wangu paka ninapojua mimi nikatulia. Kenda kaja kuchukua bonge la jogoo mwanangu, ukiangalia bonge la jogoo hilo shingo hilo, kuna jogoo huyo anakula mipunje kibao. Unajua je? Nikamekaa sasa msikilizia, akaruhusiwa jogoo. Hii oya, huwezi amini mwanangu, wewe uchawi upo mwanangu. Uchawi upo, afu upo kweli.
Mhm.
Yaani sikwambie mtu uchawi upo mwanangu, nginja nginja. Basi mwanangu, ule kuku alivyoachiwa, yaani yule kuku baada ya kudonyoa punje ya hindi kwanza kanidonyoa mimi kwenye kidole.
Yaani mahindi hayaoni.
Ndio jiulize sasa ilikuwaje mwanangu. Yaani kaacha mahindi kaja kudonyoa mimi. Yaani alidonyoa tu chabe mkubwa akasema mtume. Unajua zile. Mbona hii?
Yaani kwamba ile sio kawaida.
Kwamba hii sio kawaida je kutokea katika maisha yake yote tangia ameanza kufanya uganga wake mpaka kufika pale.
Mm.
Haija kutokea jogoo kafanya hivyo mwanangu.
Mm.
Kwa hiyo jogoo mwanangu kaacha punje kanidonyoa kwenye kidole.
Mm.
Twa, oya kidole mwanangu hichi. Kilibadilika mpaka rangi yani kimevutia kama damu kwao. Kwa chekundu au cheusi yani mimi sasa nyekundu afu na nyeusi juu yake. Unaona da. Mama kaambia mwanangu hii imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo tunafanyaje? Kama mama sikiliza. Hapa naweza kufanya. Wewe unavyojua. Huyu kuku huyu atakuwa sio kuku. Sasa mimi sasa nambishia yule bingu, huyu sio kuku, kuku gani atakudondoa punje ndio mimi.
Mm. Na wewe ulikuwa unadhani labda kuku anaweza akadonyoa labda punje ngapi?
Unaona kwa mimi kwa sababu nikiangalia niko bado na magani magani kwa hiyo kuku kadondoa punje nyingi sana. Punje 40, punje mpaka 50.
Mm.
Ndio malengo yangu mimi.
Ukae miaka 40 50 na utajiri. Na ni kawaida kwa sababu kuku akiona punje hiyo huwa analigombania hata hindi zima la mahindi.
Anafakamia hata hindi zima analila. Lakini siku alimdonyoa mimi kwenye kidole.
Na mahindi kayaacha.
Na mahindi kayacha, na yale hii ishakuwa namna gani too much.
Mm.
Kafikiria sasa kama jukumu inakuwa kama sikiliza, subiri kwanza. Kaingia tena ndani, kamkamata yule kuku, kamchinja pale pale mbele yangu.
Mm.
Akaniambia kunywa damu.
Mm.
Unajua?
Yule yule.
Yule yule kuku wewe. Maana si imeshashindikana kuna zile punje, kanidonyoa mimi na mimi damu ilitoka ile kudonyoa.
Mm. Hataki kuendelea kuishi.
Nataka tena kwa sababu akaendelea kuishi mimi nazidi kwa vuru vuru.
Mm.
Kabidi bi mkubwa mchinje yule kuku tena kamchinja na mdomo. Sio kwamba tena kwa mdomo.
Yaani mwanamke ndo amemchinja huko.
Yaani kamshika hivi.
Kamng'ata. Eh bwana.
Afu zile damu akani yule kuku nikaza akanionyesha mdomoni. Nikawa nanyonya. Unasema damu mwanangu, unasema kwa sababu damu ilikuwa ni kwa asili.
Na umepewa maelekezo kwamba unatoka uyani.
Unatakiwa umeze, yaani kwamba ile unapoimeza ndio dawa yako wewe.
Mm.
Kwa sababu nisingeimeza ile damu ingekuwa hamna kitu ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nimeze ile damu, wote nikaimeza kwa macho kuku hapo ilikuwa kama jini na mbona na ile damu. So ndio kumwachia kuku anapapatika hapo ile nimkamata hivi kwenye shingo.
Mm.
Ndio kumwachia kuku kakauka.
Ulikuwa na ujasiri gani wa kunyonya damu kiasi?
Sasa fika tena najua basi mwanangu ule kwa sababu mimi niliwaambia kwamba hii mbaya. Dawa yako damu, mbona sasa mimi haina ujasiri, haina haja. Lazima nifanye ile inavyotakiwa. Kwa hiyo damu nikaiona kama dawa yangu, kama kinga yangu endelea survive.
Ulikuwa roho imeshachafukwa inahitaji pesa, mali tu.
Tayari, yani alafu nikikumbuka mtaani kwangu nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi wanapotelea mbali. Yote naliwe mimi nanyonya damu na fresh.
Mm.
Wale mwanangu, damu nilipomaliza kunyonya pale kuku nikamwachia kuku. Mkubwa akachukua kuku yule akaniambia sasa kuku huyo usimtupe, mchukue, mbane kwenye kwapa. Alafu shingo yake iangalie punje za mahindi. Kwa hiyo nikamchukua kuku nikamweka hivyo kakaa na ile shingo imeshakatika. Kwa hiyo inaingia kwenye mahindi. Kuna huko Akaja mwingine mara sasa, akaja kuku mwingine. Alileta kuku, si kwa jogoo, akamleta mtetea. Alikuwa mweusi. Umeona? Yule kuku jike tetea, lile jike jeusi.
Kukujike sasa wewe.
Yule kuku mwanangu huwezi kuamini. Kaitwa pale. Tena bibi mkubwa alivyokuwa anamleta kuku, akamleta kinyume nyume. Alafu alipomleta kinyume nyume akampitisha huku kwake mara ya kwanza, mara ya pili,
Yaani humo nyuma ya miguu.
nyuma miguu yake huku huku kasimama akakanya
Yaani kama wale wanaocheza zile basket wanavyopitisha kwa nyuma hivi mpira.
vile vile kapitisha huku, kapitisha huku, oh, mzee vipi huyu? Kapitisha huku, kapitisha huku, kule akamwachia yule kuku. Yule kuku mwanangu huwezi kuamini, yule kuku katika kugonga ile punje nga kagonga mbili, afu ile ile ikanipasuka kati. Yaani kameza kipunje, kipunje kimebaki chini.
Yaani badala ya kumeza ile punje
Zima moja Kalivogonga hivi kagonga.
kaivunja kala nusu.
Kavunja afu kachukua nusu nusu kaacha.
Yaani ni design gani una mkosi?
Yaani ni zaidi kwamba yaani baga yani chafuka chafuka katika mwili, si unajua? Mkubwa akasema mwanangu, kwa hichi kitendo ambacho kimetokea hichi, labda mimi nikwambie mwanangu, mimi nimefanyaje? Bwana, hili zoezi lako nimelishindwa.
Kakubali yani.
Na kama nimelishindwa, sisemi kama nimelishindwa mimi kama mimi, bali kuna mtu ambaye mimi ndo mwalimu wangu. Ndo akaniambia sasa huyo anaweza akakusaidia. Naamini kabisa asilimia 100, kwa sababu sawa matokeo yaliyotokea hapa sio mazuri, lakini kama yamekusafisha fulani hivi kwa muda fulani. Lakini sasa mimi naamini kwamba nikikupeleka kule mimi nitakuelekeza. Wale mimi nimemlilia sana bi mkubwa. Mwambie aje, mwambie hamna. Huyo hawezi kuja, afu umemshtukiza. Inabidi nimpange kwanza. Sawa, nimpange kwanza, afu nikishampanga, kwa mfano nimempanga leo, ndio aanze kuhangaika wewe kabla hujaenda kwanza kule au kabla hajaja. Anaweza kwanza yeye aanze kufanya mambo yake mwenyewe peke yake. Mradi tu jina lako, jina lako wewe na jina la mama yako. Baba yako hapo litumiki, jina lako na la mama yako. Ni majina mawili, langu na la mama yangu peke yake. Sasa nikafikiria, nikaona kwa sasa mama inaweza ikawezekana, akaniambia
Kama yule uliokuwa ukimtegemea huyo mama ameshindwa na ukali aliokuwa nao
ameshindwa. Yes, kama unavyojua kwamba kila bosi na bosi wake na kila mkubwa na mkubwa wake.
kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyo mama alikuwa kwamba yeye sikashindwa, ila naamini kwamba kuna mtu ambaye yeye ndo anamtegemea, kwamba yeye ndo kama mwalimu wake kumfunzia hayo mazingira, anaweza kafanyaje akanisaidia. Kwa hiyo mimi nikakaa na mama pale. Kwa hiyo nikamwambia mama mimi niondoke, au akaniambia sasa sema kama utaondoka au kama utakaa mimi mpaka niwasiliane naye. Haya, mama kutokana na mazingira ya nyumbani, wewe mwenyewe sielewi, alafu mimi ndo kichwa ndo kila kitu. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi nitaondoka, then tutawasiliana siku gani nije au siku gani tumfuate huyo mtaalamu zaidi kama wanavyosema. Akaniambia usijali mwanangu, karibu sana na nini na nini. Akanipa maji kwenye nakumbuka kwenye upawa. Maana wanakuambia kwamba watu wengine watu walienda pale kwa sababu utajiri wengi wanapotea njia, kwa sababu usipokunywa yale maji kwenye sio unajua upawa wewe.
Upawa na ujua sio unaopakulia mboga.
Acha yeye unajua unatengenezwa na nini?
Upawa sio unakuwaga wa nani?
Yaani umeona kama kifuu cha nazi.
Matilio kama ya Huo upawa wa asili sasa.
Ehe, kifuu cha nazi kile kimekwanguliwa na maganda yote mpaka ndani, kimekuwa kama chombo, kama kibakuli kifanya hivi kinateleza. Kwa hiyo kiafu kimetobolewa na mkono kama kinanio, kama kinani kile cha kuchotea maji ya chooni na nini. Kwa hiyo akanipa yale maji akaniambia ninywe bila kuvuta pumzi ndani ya sekunde kama 30 bila kupumua.
Yaani unywe tu ukiwa umebana pumzi.
Sekunde 30. Unajua sekunde 30 sio dakika, sekunde 30.
Umewekewa muda huo muda hapa ama unakadiria?
Yaani yeye muda anajua mwenyewe. Yaani wewe kunywa tu akwambia tosha inatosha. Mpaka kwambia yeye.
Yaani unywe taratibu hivyo.
Taratibu.
Sababu kile sio kikubwa.
Sio kikubwa, kipo hivi tu. Kwa hiyo pale kunywa hayo maji kusema kweli, yani kwanza sidhani kama ilikuwa maji yani.
Na hayo maji yana ladha gani?
Si kwa damu ile, si kwa yani rangi yake ni nyekundu, ila sio nyekundu kama damu, afu sio nyeupe kama maji.
Rangi yake
Yaani sema sio damu ya,
kama ni nyekundu imefifia au damu imechanganywa na maji au
yani kama damu ya, yani kama sio damu ya mzee, yani kama rangi ya damu ya mzee ilivyo, nyeusi sio nyeusi, nyeupe sio nyeupe, sio nyekundu, yani
ladha yake mdomoni.
ladha yake sio nzuri, ladha yake ni chachu, yani kama vile kama unakula limao. Limao, unajua limao, ladha ile pale.
Yaani kifupi sio tamu.
Na utakiwa kukunja sura.
Inatakiwa yani masharti yako kwamba usikunje sura.
Yaani unatakiwa relax kama labda unakunywa zako soda au unakunywa maji, juice.
Relax kama alafu ni chungu kinoma. Alafu ni chungu vibaya. Yaani oya, yaani masharti yake ni madogo lakini makubwa. Unajua zile?
Yaani kama mtu anakukomoa eh?
Alafu unaweza kusema kama huyu anakomoa ni kwa sababu hii ni mao kabisa. Alafu wale vile kunja sura hata yaani hata hizi dude hizi zisionekane kama zina nini. Yaani relax, yani kama unakunywa maji ya kunywa vile.
Wakati kitu hakina ladha nzuri.
Wakati kitu kina ladha nzuri. Oya, nilipata shida. Pia kwa sababu nilikuwa na matatizo, alafu nilikuwa na hamu sana na mali. Mimi nilikunywa mwanangu. Nilikunywa tena kwa kurelax yani kabisa, ni kama sina kitu. Chwa
Yaani kama labda unakula zako juice moja tamu sana.
chwa fundo la kwanza, fundo la pili. Yaani kila fundo moja unapokunywa ndio sekunde moja nakwambia. Yaani kunywa fundo la kwanza pap, sekunde ya kwanza. Ya pili pap, mbili mpaka 30. Alafu huko upumue. Yaani utoe pumzi nje wala uingize ndani. Yaani wewe umeenda
Yaani kama umezibwa pumzi.
chap chap, yaani sekunde 30.
Hayo maji amekwambia yanakusaidia nini?
Yaani hayo maji ni kwamba usisahau kwanza unakoenda. Pili, hata kama kuna mtu ambaye alikuwa hataki wewe ufanikiwe kwa sababu na yoyote ile, basi yanatengua kuanzia ndani mpaka nje ya mwili wako. Kwa unakuwa kama umezaliwa leo yani.
Okay. Okay.
Kwa maana nikafanya kile kitu nikamaliza kwa kurelax kama nilivyosema kwamba da, yani katika watu ambao wamefanya zoezi kwa utimilifu wewe namba moja, na sikutarajia kama ungeweza kunywa maji bila kukunja sura. Wewe leo una shida na kitu fulani yani
Yaani alikupongeza hapo japokuwa dawa zake zilikukataa.
zilinikataa, lakini baada ya kunywa hicho kitendo akawa kweli wewe una shida na maji.
Sasa yule kuku alikula nusu ya punje.
Naona kama ni nusu ya punje, maanake hapo sasa ni sio mwaka tena.
Yani sio mwaka, ni robo, yani hapo ni nusu mwaka.
Ni nusu ya mwaka. Kwa hiyo ukakataa hiyo nusu mwaka ona.
Mimi nikakataa, kaambia hii sitaki. Tena kwa kumuomba, sio kama sitaki kwa kutaka, kama kwa kumuomba sana. Inawezekana irudiwe.
Mama akasema bana hii bana.
Akasema hii sasa hii inaonekana hii dawa zangu inaonekana sawa zimekusaidia, lakini hii bado.
Kwa ungetamba ndani ya miezi 6 tu.
Ikitamba na maisha na nyingi ndio nini?
Sasa ndani ya miezi 6.
Hapo yafuchwa umeisha.
Na unajua lini unakufa, hiyo ndio mbaya zaidi.
Huyo ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi nikakataa, ndo kama hivyo sasa, kwa kukataa vile ndo kama mayo mashida kama magumu kama hivyo. Bila kwa simtoshe mama kwa sababu kuna leo na kesho. Kwa mimi ikabidi nilipokunywa yale maji nikafanyaje? Akaniambia nirudi tena.
Okay, ili sasa kuelekeze kuelekea.
Ili sasa nielekeze, kuna mawili, anielekeze au niende naye. Kwa sababu wewe sema wewe unaweza kuelekeza afu wewe usipaone anapokuambia.
Aha.
Yaani mchizi anapokaa huwezi kujua kama anakaa kwa nini.
Okay.
Yaani mazingira yake ni magumu. Huwezi kupaona kirahisi rahisi kama ndo hapa. Kwa mpaka upelekwe na mwenyeji au akulete akuchukue mwenyewe akupeleke pale.
Anawezi kwenda tu kichwa kichwa kirahisi rahisi.
Huwezi kwenda mwenyewe. Na ukienda mwenyewe upaoni. Unaweza ukapita nyumba ndio hiyo ukaona kama ndo barabara ukaipita katikati ya nyumba. Alafu sio kama upita kwenye nyumba. Ni vitimu na vitimu na vitimu.
Vitimbwi.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa na shida na pesa, ikabidi nikuwe wewe ukitaka vizuri sometimes inabidi uwe na subira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ikabidi nivuta subira, kaambia simama poa, mimi tawasiliana, tarudi, kanielekeza utaenda wote, akaniambia sasa mwanangu karibu sana na majani, tukamaliza mjadala hapo, nikanyanyuka nikaondoka.
Basi sawa, naomba samahani kidogo nikukatishe, tupishe azana kidogo.
Ah, sawa.
Sawa sawa.